Tumo katika kitabu cha Matayo mlango ule wa 10 kama tulivyosomewa sehemu ya katikati ya mlango wa 10 wa kitabu cha Matayo. Na kichwa cha somo la leo kinasema nywele za vichwa vyenu zimehesabiwa. Kichwa cha somo la leo kinasema nywele za vichwa vyenu zimehesabiwa. Sehemu ya maandiko Yesu Kristo alikuwa anawatuma wale 12. Baadaye Biblia inasema akatuma na wengine 70. Na Biblia inasema baada ya kufufuka akasema sasa na wengine wote neneni mpaka mwisho wa dunia. Wiki iliyopita tuliona kwamba huu ujumbe ni kwa wanadamu wote. Ujumbe ni kwa watu wote wanaomwamini Yesu Kristo. Hakuwa umelenga kwa ajili ya Petro na wale 11 na Yuda akiwemo, wakati alikuwa bado yumo. Hapana, ni kwa mtu yeyote aliyemwamini Yesu Kristo. Ujumbe, na unaweza kusema ujumbe picha yake kubwa ni nini? Picha huu ujumbe kubwa kabisa ni habari za mtu atakaye kuwa katika Kristo, atakaye kuwa ametimia katika Kristo, anamfuata Kristo, atajikuta mazingira yake duniani sio mazuri. Anaanza, hem tufungue kuanzia mstari ule wa 16, anaanza akisema, kwa hiyo tutaangalia wiki iliyopita tuliona kwanza aliwatuma akasema nendeni mpaka mwisho wa dunia. Japo alianza akasema ningieni katika miji ya Yerusalemu na Uyahudi, msingie kwa Wasamaria wala kwa watu wa mataifa. Lakini baadaye akapanua akapeleka kwa wengine wote. Kama kuna mtoto amelala naomba awe anaamshwa. Jitahidi ukae na mtoto wako umfundishe kumwamsha. Kwa hiyo tukaona kwamba wiki iliyopita alitoa utume, alitoa ujumbe, alitoa utume, akatoa ujumbe, akatoa na zana za kazi. Ujumbe ni ufalme wa mbinguni umekaribia. Ni habari za ufalme wa mbinguni, sio ufalme wa duniani. Leo hii watu wanajiandaa kutafuta ufalme wa duniani, wanamwambia tujiandae. Wengine wanaenda mpaka kwenye ufalme wa mwezini. Kuna watu wanaenda wameshashika ardhi mwezini huko na kwenye sayari zilizo karibu na dunia kama Mars. Lakini Mungu alikuwa anasema mimi nataka muambieni habari za ufalme wa mbinguni. Ndizo ulikuwa ujumbe mkubwa. Paulo anasema mimi nilipokuja, nilikuja sikuja kwa ujuzi mwingine, nilikuja kuhubiri habari za Kristo na Kristo tu aliyefufuka, habari za uzima wa milele na vitu vingine, lakini huu ukawa ndio ujumbe mkuu. Habari za wokovu, habari za watu kwenda mbinguni ndio ujumbe mkuu. Unapokutana na mtu kwa mara ya kwanza mpeleka injili, usimpelekee baraka au ukampelekea vitu vingine, hapana, mpelekee habari za wokovu. Na tunaona akatoa pia na zana za kazi ambayo kwa sisi tumepewa neno la Yesu Kristo, tumepewa Biblia iliyokamilika mpaka Ufunuo. Wao aliwapa miujiza wakati ule kulikuwa hakuna neno. Kwa hiyo tukaona zana za kazi. Leo tunaona kwamba utakapokuwa unaenenda kama huu utume wa Yesu Kristo. Huu utume wa nini? Utume wa kueleza habari za Kristo. Hii dunia, Biblia inasema mtawala wa dunia hii ni shetani. Ukimwambia Mkristo habari kama hizo, anaona kama ni vitu vya ajabu. Anasema Mungu wa dunia hii. Mungu wa dunia hii. Hem tuende pale kidogo napo tubaguse kwa wakati mwingine isije kana tuia tatizo sana kuelewa vitu vya msingi kama hivi. Hii dunia Biblia inasema katika kitabu cha wa Korinto wa pili mlango wa 4:4 pale. Korinto wa pili 4:4 anasema hivi, mstari wa 3 wa 4:4, Korinto wa pili 4:4, lakini naweza kuanzia 3 anasema lakini ikiwa injili yetu imesitirika. Wakorinto wa pili 4 kuanzia mstari wa 3 tunaenda mstari wa 4 ndio unaotafuta. Lakini ikiwa injili yetu imesitirika, imesitirika kwa hao wanaopotea, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasiamini kimsingi Mungu. Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao. Unadhani huyo ni Mungu anayepofusha watu? Mungu wa dunia hii kulingana na hili neno ni Mungu wa mbinguni? Hapana, huyu ni Mungu wa dunia hii ambaye ni shetani. Na hii tunaweza kuipata kwenye kitabu cha halikuwa somo la leo. Kwa hiyo tunapoenda kueneza habari za kwa mfano haya maneno yanayoongea hapa hayakubaliki katika ulimwengu wa leo. Katika ulimwengu wa Mungu wa dunia hii, habari za Yesu Kristo, habari za utakaso na utakatifu, habari za wokovu, habari za kusema kwamba huwezi ukaona ufalme wa mbinguni bila kulikiri jina la Yesu Kristo, bila kulipokea jina la Yesu Kristo. Unaweza usifanye matendo mazuri, unaweza usifanye kitu chochote ukaenda mbinguni. Biblia inasema makahaba wanaotangulia kuingia katika ufalme wa mbinguni. Lakini makahaba wanaenda mbinguni ni wale waliolikiri jina, waliliamini jina la Yesu Kristo.
Kwa hiyo habari leo hii watu wanataka mkikutana watu wa imani mbalimbali mnakutana sijui uwanja wa taifa, mnaenda kuhubiri, mnaenda kuombea taifa, sijui mnaenda kila mtu anaenda pale, mwingine ataomba kwa Allah, mwingine sijui ataenda kuomba kwa mitume gani, mwingine ataomba kwa miungu yake ya ng'ombe huko ya Wahindu, wote mnakusanyika. Biblia inasema sio hivyo. Tunatakiwa tumwamini Mungu mmoja tu. Naye sio Mungu mmoja mwingine, ni Mungu anayetajwa kwa jina la Yesu Kristo. Ukiona kuna Mungu mzuri yoyote yule lakini hatajwi kwa jina la Yesu Kristo, huyo sio Mungu wa kweli. Ukisikia kuna Mungu anatenda matendo mazuri, anatoa misaada, anahudumia watu, anajenga na hospitali, anajenga na shule, analea na mayatima, anafanya nini, lakini hakuna jina la Yesu Kristo katika huyo Mungu. Ujue sio Mungu wa kweli. Kwa hiyo sio vipimo vya matendo mazuri. Matendo mazuri ni sehemu ya Mungu wa mbinguni na ndio utendaji wake mzuri. Lakini anasema nimekuja kusudi wawe na uzima lakini kisha wawe nao tele. Ule tele ule uzima wa milele. Sema mtu haji kwangu, mtu haendi kwa baba yangu haendi kwa baba ila kwa njia ya mimi. Yesu Kristo anasema. Huwezi kufika kwa baba. Sasa hii injili ya habari za Yesu Kristo ndiyo ambaye Yesu Kristo anawaambia mtakapokuwa mnaihubiri mtakutana na matatizo. Watu hawatawakubali, watawapinga na anasema na baadhi yenu watawafisha. Kwa hiyo ndio ujumbe huu. Hem tusome, tunaenda kuangalia hoja ya kwanza inasema katika ujumbe wa leo. Kichwa cha somo kimesemaje? Hata nywele zenu
Zimehesabiwa.
hata nywele zenu zote zimehesabiwa. Zimehesabiwa. Kwa maana kwamba Yesu Kristo hiyo muktadha wake ni muktadha wake, hoja ile imejengwa juu ya habari kwamba kutakuwa na mateso ndiyo, lakini yale mateso hayatakudhuru kwa sababu hata nywele tu peke yake inajulikana idadi yake. Kwamba hakuna mtu atakayefika hata hatua ya kukungoa zile nywele kwa sababu zimehesabiwa, kwa sababu kutakuwa na ulinzi. Kwa hiyo hoja ya kwanza inasema tutakapomfuata Yesu Kristo, tutakapohubiri injili ya Yesu Kristo, tutakaposimama katika kweli ya Kristo, sio kusimama katika dini. Tutakaposimama katika Kristo, kitu cha kwanza kitakachotokea pale kuna mateso. Hoja ya kwanza kuna mateso. Leo hii tunasherehekea yapata miaka 2000 kwa wastani. Kama miaka 2000, wengine wanapiga mahesabu kama 1980 kidogo ya kufufuka kwa Kristo. Alipofufuka miaka ya mwanzo ya karne ya kwanza. Alipofufuka na kupaa mbinguni. Alikuwa ametoka kuteswa. Alikuwa ametoka kuteswa, alikuwa ameuawa. Kwa hiyo tunaiona ni siku ya furaha, siku ya sherehe, siku nzuri na ni nzuri kweli. Ni nzuri kiroho na kimwili. Ila imepitia ni matokeo ya maumivu. Matokeo ya jasho na damu na hofu. Sio yake peke yake na waliokuwa pamoja naye. Akina Petro akafika sehemu fulani wakajificha. Wakakimbia anasema yaliyowapata akina Petro yampata Mkristo yote wa leo. Hakuna Mkristo wa kweli ambaye ataishi maisha tofauti na Yesu na maisha ya Petro akawa ni Mkristo kamili. Anaweza akawa ameokoka ndio, mbinguni akawa anaenda ndio, lakini atakuwa ni yeye Mkristo legelege. Uvuguvugu. Mkristo wa kweli atajikuta yuko katika hali fulani ya kuteseka. Lakini faraja yake itakuwa kwa Mungu wa mbinguni, itakuwa Mungu wa Yesu Kristo. Kwa hiyo anasema nicho kimeandikwa. Siwezi nikahubiri kitu ambacho hakijaandikwa. Ukiona na nahubiri kisichoandikwa ujue sasa na haitakuwepo. Nitakuwa nahubiri kilichoandikwa peke yake. Tusome kutoka katika kitabu cha Matayo pale tunaanza na hoja. Hoja ya kwanza kutakuwa na mateso. Kwa Mkristo wa kweli lazima apitie katika mateso. Ili kusudi afufuke pamoja na Yesu Kristo kama leo. Yesu Kristo amefufuka baada ya kuteswa. Biblia inasema katika mstari ule wa 16 hoja ya kwanza mateso. 16 mpaka 18 anasema angalieni mimi nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu, basi iweni na busara kama nyoka na kuwa watu wapole kama hua. Jihadharini na wanadamu. Wanadamu ni wema. Jamani simameni upendo kwa Bwana. Wote tunapendana. Anasema jihadharini na wanadamu. Ile upendo feki wa makanisani wote jamani upendo upendo upendo. Ule ni injili ya duniani. Injili ya Yesu Kristo inasema hivi, niisome.
Ya kwenye Biblia niisome. Jihadharini na wanadamu. Hiyo ndo ya Yesu. Lakini anawaambia watu nawapenda wote. Msimameni upendo, tuzunguke tu. Hapana. Mle katika wale wazunguka wengine ni wachawi. Wengine ni wasengenyaji. Wengine ni wasaliti. Lazima tutakase mioyo yetu kila siku kwa hii injili ya Yesu Kristo. Hiyo ndo ujumbe wa Kristo. Lakini ujumbe nje ya Biblia unaweza ukawa chochote kile zaidi ya hiki. Unaweza ukawa jamani nawapenda wote. Yesu alisema msidhani kwamba nimekuja kuleta amani duniani. La, nimekuja kuleta upanga. Mafarakano. Lakini wao wanakuambia tunakuja kwenye upendo. Upendo, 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 upendo. Upendo upo. Je, nani akasema kwamba nimehubiri kwamba tusiwe na upendo? Pana. Ile dunia inayotuzunguka, inayozunguka Ukristo, inayozunguka Ukristo wa kweli, sio Ukristo wa jina. Ni mbwa mwitu. Mbwa mwitu wanararua. Mbwa mwitu wanakula, wanaua, wanachana chana. Biblia inasema mwizi haji ili kusudi achinje, aibe, achinje na kuharibu. Kazi ya mbwa mwitu ndio hiyo, ni kuharibu haribu. Kwa mfano unaweza kuwa una mbuzi wako wakatokea mbwa mwitu hata mmoja au wawili. Wale mbuzi watabaki salama? Una kondoo je? Anasema angalieni na watuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Haya niambie, hii injili ipo leo kanisani duniani? Haipo. Sasa tuseme kwamba Yesu alihubiri vitu ambavyo vinapitwa na wakati na wanadamu wanajitafutia ya injili ya karne ya 21. Ukisikia injili ambayo haitokani na Biblia, ujue ni injili ya uongo. Hata kama ni tamu mdomoni, inaweza ikawa tamu kweli kweli, ikakuvutia. Lakini kama haifanani na Biblia, Yesu anasema mbingu na dunia zitapita lakini maneno yangu hayatapita kama. Maneno yake hayatapita kama. Maneno hayatapita mpaka tutakapokutana naye. Lakini anasema katika mateso yote hayo, katika tabu, katika mbwa mwitu hao, nywele zenu zimehesabiwa. Kwa maana kwamba zinajulikana, kwa sababu zitalindwa, zitatunzwa. Ngoja niwaambieni ndugu zangu, unaweza kukuta taifa dogo kama la Tanzania. Takapoanza vita kuu ya dunia. Sijui ni lini, lakini sidhani kama vitakuwa viko mbali sana. Unaweza kukuta nchi ambayo haina hata mitambo ya kuilinda na makombora makubwa makubwa ikabaki salama, wakati ile kubwa mataifa makubwa makubwa, si Marekani, si Ulaya gani, si Urusi huko, ukakuta ndio yanapasuliwa pasuliwa vipande vipande. Kwa sababu ulinzi unatoka kwa Bwana. Ulinzi unatoka kwa Bwana. Kwa sababu nywele zenu zimehesabiwa, anazihesabu za wale watu wa Mungu. Basi tusimame katika huyo Mungu mwenye kulinda. Hivi tuulize, kwa mfano kuna hatari ya vita vikubwa vya dunia kwamba kati ya taifa limchalo Mungu na taifa la mashoga lakini lililo zatiti na kujilinda kwa kutumia za kuzuia makombora ya. Nini sijui zinaitwa ni mnakumbuka kuna majina yake. Kuna nyingine zinaitwa ICBM, Intercontinental Ballistic Missile. Zinaweza zikasafiri mpaka kilomita 13,000. Yaani zinatoka bara mpaka bara au zinatoka taifa zinazunguka mpaka taifa. Kwa sababu zinapiga kona zile. Unaniambia kwamba katika hayo mataifa lipi ambalo litakuwa salama? Hili lililojilinda au hili ambalo linalindwa na Mungu wao? Taifa la Mungu. Biblia inasema heri taifa ambalo Bwana ni Mungu wao. Tanzania tunatakiwa tuendelee kusimama kama taifa lenye kupinga ushoga. Shoga kabisa. Tupingane nao. Lakini leo hii mashoga wakipigwa vita kwenye mamlaka wanakaribishwa makanisani, wanachangiwa na kanisa na sadaka. Alafu tunatafuta amani. Haipo. Hivi mashoga wa Sodoma na Gomora walikuwa na amani nyingi sana kwa Mungu wao, eh? Unajua yale wakuta? Walichomwa na kiberiti cha Mungu kutoka juu mbinguni. Mashoga wa Sodoma na Gomora. Na Biblia inasema katika kitabu cha Yuda ni sura 1 na Petro wa pili mlango wa pili akasema ilikuwa ni kwa mfano kwa watu watakaoishi mfano hivyo hivyo hapo baadaye. Kwamba ile ilipiga sehemu ndogo kwa ajili tu kama mfano.
Ni kama unaweza kuchora tu ramani ukaleta katufi ukasema hii ndio dunia, hapa ni Afrika, hapa ni Ulaya, hapa ni Amerika Kusini, hapa ni nini. Sio kwamba ni halisi. Anasema lakini kwa halisi dunia nzima itapigwa. Kwa hiyo mtu yote huwezi kuiambia dunia habari kama hizo ukaonekana kama ni unawaambia vitu vinavyopendeza. Watakugeuka, watakutesa. Anasema angalieni ninawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Hebu wewe niulize swali, niwahi kuuliza kipindi fulani, si ni somo lipi? Niulize kidogo. Anasema ni wakati tunahubiri kitabu cha Yohana. Hizi habari tuliziona pia. Ngoja niulize swali. Anasema angalieni nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Ngoja niulize swali. Kondoo wakipita katikati ya mbwa mwitu wako salama? Je, ikitokea kondoo wakasema okay, sisi bwana ni wapole, hatutaki kuwachokoza mbwa mwitu. Kule kwa kuto kuchokoza mbwa mwitu bado kuna garanti kwamba hakutatokea purukushani pale. Mbwa mwitu atawashambulia. Unapoishi katika dunia, uwe hujachokoza, uwe hujachokozwa, mbwa mwitu lazima aje. Unasema mbwa mwitu ni nani? Mbwa mwitu ni mtu yoyote yule anayefuata mamlaka ya anga ya dunia hii. Anaweza kawa mkeo akakufanyia mbwa mwitu kama mzinifu. Akakutesa moyo wako. Anaweza kawa mmeo akakutesa na ulevi wake. Anaweza, lakini nyakati Biblia inasema nyakati zinakuja hata kwa kubeba tu neno la Mungu ukavamiwa, ukachukiwa, ukatengwa, ukafukuzwa kutoka mji mpaka mji. Ndio kimeandikwa. Kuna mawili, ama Biblia ni kweli na haya maneno tunayosoma ni kweli, ama Biblia ni uongo, basi haya maneno nayo ni uongo. Lakini watu wengine wanakuambia tunamwamini Mungu, Mungu wetu tunampenda, na wanaenda kwenye Biblia wananukuu maandiko. Lakini wakifika kama hiyo wanasema hii sio kweli. Mungu anaweza kawa kweli sehemu nyingine afu kwingine akawa anasema uongo au akawa anatania kweli. Amina. Kwa hiyo hata hapa ni kweli kimeandikwa. Tena imeandikwa wapi? Kwenye zile injili kubwa kabisa, Mathayo. Haijaandikwa kwenye maficho maficho. Hii haijaandikwa ndani ya kitabu labda cha Nahumu. Nacho ni kitabu cha Mungu by the way. Wala haijaandikwa kwenye Zefania, kitabu ambacho hujawahi hata kukisikia. Imeandikwa kwenye Mathayo. Imetoka kwenye kinywa cha Kristo. Hajamtuma hata nabii, amesema mwenyewe. Anasema tuende katika kitabu cha tusome kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 20 pale. Hem tuangalie mtu atakayekuwa amebeba ujumbe wa Injili kama Paulo. Yana ananiambia nikiwatuma ninyi watu wangu, naenda kwa jina langu, anasema nanyi mtakuwa mnachukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu. Wewe nikwambie, ukienenda kwenye maisha ya Kristo, ukabeba jina la Kristo, kwanza utakosa marafiki. Kitu cha kwanza dalili tu kwamba umembeba Kristo, utaona tu wanaanza kujikata. Wanaanza kukutenga. Watakutenga. Ukiona wamekuingiza katikati yao na wewe umefiti humo na wewe ni Mkristo. Na hata kama kuna Wakristo wengine lakini na wewe umo tu umejaa humo, ujue hujambeba Kristo. Anasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 20 mstari wa 18 anasema hivi. Matendo ya Mitume 20:18. Anasema walipofika kwake akawaambia, ninyi wenyewe mnajua tangu siku ya kwanza nilipokanyaga hapa Asia jinsi nilivyokuwa kwenu kwa wakati wote. Mstari wa 19 naendelea, nikimtumikia Bwana kwa unyenyekevu wote na kwa machozi na majaribu yaliyonipata kwa hila za Wayahudi. Huyo mtu hakuwa kwenye, alikuwa na machozi. Hao. Na alikuwa na majaribu na hila. Hapa kuna kondoo, hapa kuna mbwa mwitu hapa wanamfanyia hila. Leo hii ukihubiri habari za Kristo utapata hila. Utapata watu wenye hila. Anaendelea mstari ule wa 20 na tungeweza twende 22 anasema basi sasa angalieni nashika njia kwenda Yerusalemu hali nimefungwa rohoni nisiyajue mambo yatakayonikuta huko. Mstari wa 23 anasema isipokuwa Roho Mtakatifu mji kwa mji Hunishuhudia akisema ya kwamba vifungo na dhiki vyaningoja. Huyo ni mtumishi wa Mungu. Yeye anasema ninaenda Yerusalemu. Sina mtu ambaye najua labda nimegombana naye kule Yerusalemu, sina adui, ila sijui kitakachonipata. Vyovyote vile itakavyokuwa. Kila mji naoenda Roho Mtakatifu huwa anatangulia na nishuhudia anasema vifungo vinaningoja. Huyo ni alikuwa mbeba injili. Kwani Paulo alikuwa anapiga watu tu ovyo ovyo mpaka wakamchukia? Hawa kitu kinachofanya asubiriwe na vifungo ni kitu gani? Ni injili ya Kristo. Ni maisha ya Mungu ya utakatifu. Ndio kimeandikwa. Twende 29. Anasema hivi. 20:29 Mathayo. Najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu mbwa mwitu wakali wataingia kwenu wasilihurumie kundi, tena katika ninyi wenyewe watainuka watu wakisema mapotovu. Anasema kutatokea mbwa mwitu. Unaona kwamba hali iliyokuwa aliyoisema Kristo, anasema nitapowatuma kutakuwa na mbwa mwitu, inamkuta Paulo. Anasema mimi nitakapotoka hapa wataingia mbwa mwitu. Mbwa mwitu wanakuja wanararua mwili, wanararua na roho. Mbwa mwitu wa leo wa rohoni ni watu gani? Ni manabii hawa waliojaa mjini. Mwilini wanararua pesa, rohoni wanararua uzima wa milele. Na watu wanacheka sana na kufurahia. Anasema baba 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 baba, vyao vyote vile. Watu wanaharibika. Biblia iko wazi. Nani anaweza kusema kwamba hii Biblia imeandikwa kwa lugha ngeni sielewi, si Kiswahili hiki? Hii Biblia imeandikwa kwa Kiswahili. Maonyo ya Kristo yako wazi. Ndio maneno. Twende tuko Matendo ya Mitume mlango wa 12, sitasoma pale. Okay, unaweza kusema mbona leo anahubiri somo ambalo halina uhusiano na Pasaka. Na hubiri somo linalohusika na kufa na kufufuka kwa Kristo. Mlango wa 12 Matendo ya Mitume 1 anasema panapo majira yale Herode mfalme, Matendo ya Mitume 12:1, panapo majira yale Herode mfalme akanyosha mikono yake akawatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Mamlaka hiyo inawatenda watu wa kanisa. Akamuua Yakobo ndugu yake Yohana. Majeruhi wa kwanza huyo. Au tena sio majeruhi, marehemu. Akamuua Yakobo. Huyo alikuwa ni katika wale mitume watatu wakubwa. Huyo na Petro, Yakobo na Yohana. Au Petro, Yohana na Yakobo. Ndio. Akamchukua mmoja akammaliza. Biblia inasema na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi au ni watu wa dini hao. Injili za uongo. Akaendelea kumshika na Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyo chachwa. Biblia inasema ilikuwa Easter. Easter ilikuwa ni nyakati hizo hizo za Pasaka. Maneno aliyosema Yesu Kristo anasema angalieni ninawatuma katikati ya kondoo, kama kondoo kama katikati ya mbwa mwitu. Mbwa mwitu wanaua. Hapa tunaona hapa kuna mauaji hapa yanatokea. Kwa ajili ya Yakobo nadhani walimuua kwa sababu alikuwa mfanya biashara. Walimuua kwa sababu alikuwa ni daktari. Alikuwa kwa sababu alikuwa mwanasiasa. Kwa sababu alikuwa amebeba injili. Kwa anahubiri injili. Walimuua. Anaendelea. Tena Mitume 14. Shina unaweza kusema tuko tunarejelea kitabu cha Matendo ya Mitume kwa sababu ndipo ule ujumbe Matendo ya Mitume, matendo ni utendaji. Ni ule ujumbe, ni kule kuweka maneno ya Kristo katika vitendo vya Injili. Ndio tunaona mifano mingi tu. Matendo ya Mitume 14:22 anasema hivi. Matendo ya Mitume 14:22 anasema hivi. Na alipokwisha kumuondoa huyo hapana, niko tofauti. 14:22 anasema hivi. Tuanzie 21 anasema hata walipokwisha kuihubiri Injili, hawa watu walikuwa wanafanya kazi ya nini? Ya Injili. Katika mji ule na kupata wanafunzi wengi, wakarejea mpaka Listra na Ikonio na Antiokia, wakifanya imara roho za wanafunzi na kuwaonya wakae katika ile imani, na ya kwamba imetupasa kuingia katika ufalme wa Mungu Kwa njia ya dhiki nyingi. Imeandikwa hivyo. Ngoja niwaambie ukweli. Najua maneno hayavutii sana. Huo hilo nalijua. Huwezi kusema kwamba mimi nasema vitu ambavyo sivielewi, navielewa vizuri. Najua hayavutii. Najua kuna wengine yanawavutia. Mimi binafsi kwanza yananivutia, lakini najua hayavutii dunia. Lakini ninayatoa katika kitabu kinachosema kweli tupu ambacho ni Biblia. Hivi unajua unaweza ukaenda kwa daktari bingwa akakwambia taarifa za uongo bila yeye hata kujua. Biblia anaweza kukwambia. Anaweza kukwambia kwamba hapa huu uvimbe ni lazima ufanyiwe upasuaji ndani ya miezi mitatu, la sivyo utakuwa umeshasambaa na maisha yako ni miezi 6 mpaka 9 mwaka. Kumbe kwa yenu kwa kuta hakuna hata uvimbe hata kidogo. Hapa jirani tu, hapa juu siku moja alikuja mtu, nafikiri mnajua mlioko hapa nyumbani. Au jamani tufanye utaratibu hapo, kuna ndugu yetu hapa mtaa huu tunaoishi. Kuna ndugu yetu yuko pale Jakaya Kikwete amepimwa, anaonekana lazima afanyiwe upasuaji, sijui na nini, kumekuja madaktari. Nikasema subirini kwanza, msianze na hatua za upasuaji na msubiri kwanza tufanye vipimo mara ya pili na lakini wameshatuonya saa yote huu moyo unamchukua ndugu yetu. Tukakaa sawa baadaye wakaenda nikamwambia mkapime tena. Nena wamepima, tumeambiwa na daktari mwingine kwamba haumwi. Haumwi, hana ugonjwa wa moyo. Nasema subiri sasa, tutapima mara ya tatu. Mara ya tatu haumwi, hana ugonjwa. Lakini walikuwa wameshajiandaa kuchana kifua kile. Sema specialist. Lakini neno la Mungu ni kweli tu. Kweli tu. Kweli tu. Kweli tu. Zaburi muda umeenda. Zaburi ya 34 19 Biblia inasema. Na sitaenda sana kwenye haya maelezo zaidi kwa sababu ya muda. Ni somo kama hili linaweza kulifundisha linalohusu maisha ya mcha Mungu, mateso ya mcha Mungu. Ukilihubiri karibu lote lote, ukarejelea vipengele vya Biblia vyote, inaweza kukuchukua mwezi mzima, wiki kama 5 hivi kwa wastani kulimaliza. Kwa hiyo pamoja kwamba nilikuwa na shauku ya kugusa mistari kadhaa inayohusu hizo habari, nimeona sitaweza, inabidi niguse michache tu. Zaburi ya 34:19 anasema hivi: mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Je, haya maneno kwenye Zaburi yaliyoandikwa karibu miaka 1000 kabla ya kuja kwa Kristo, yako tofauti na Yesu Kristo aliposema kwamba watawatenga na masinagogi, watawaua, watawatesa, na anasema nywele zenu zimehesabiwa. Haya maneno yako tofauti, anasema mateso mwenye haki. Mwenye haki anateswa kwa ajili ya Yesu Kristo. Kwa mfano, ukiwa ni mama mke mwenye haki mcha Mungu, unaweza ukateswa na mume mbaya. Na kinyume chake, ukiwa ni mume mcha Mungu mwenye haki, unaweza ukateswa na mume wako, na mke wako. Unaweza ukateswa na jirani zako. Lakini sehemu kubwa kuna na mamlaka. Kuna na marafiki tu. Mateso yako aina nyingi. Anasema turudi katika Agano Jipya kusudi tujiandae kumaliza hii habari. Tusije tukakaa sana humo. Twende katika kitabu cha Timotheo wa pili. Unaweza kusema sasa mbona mistari mingi? Kama kuna mstari mmoja wa kuondoka nao, ukasema napenda kujifunza mstari wa kushika kichwani, shika huo peke yake. Ile mingine yote ikumbuke tu kwa maana kwamba upate hoja zake, lakini kwa kukumbuka uko sura ya ngapi, mstari wa ngapi, una ujumbe gani, ukumbuke mstari. Timotheo wa pili mlango wa 3 mstari wa 12 anasema hivi, naam. Timotheo wa pili 3:12 anasema hivi, naam. Na wote wapendao kuishi maisha ya utauwa katika Kristo Yesu watateswa. Hapa anasema wataudhiwa. Na wote. Hapa hajasema wachache. Maisha ya utauwa ni maisha ya Ukristo wa kweli. Msema kweli. Mtu ambaye yuko kazini sio mpenda mna rushwa. Mtu ambaye yuko kazini sio mtu wa kujinufaisha nufaisha. Yeyote atakayeishi, yeyote, hajasema baadhi.
Anasema yoyote naam. Tena kaza neno naam. Naam ni kibwagizo fulani cha kusema kwamba ndivyo ilivyo. Naam, yes. Naam ni nini? Yes, ndio. Naam. Na wote watakao taka kuishi maisha ya utauwa katika Kristo Yesu watateswa. Hapa tumetumia neno wataudhiwa. Hana maana ya kwamba watakuudhi kukasirika, hapana. Wanaposema maudhi ni mateso. Katika King James anasema shall be persecuted. Turudi kushoto kidogo katika kitabu cha wa Filipi 1:29. Wa Filipi 1:20. Kuna watu wengine anakuambia aliyeteswa bana, sisi tulishaambiwa aliyeteswa ni Kristo, sisi tunaenda kuishi tambalale. Sio kweli. Hiyo nayo ni maneno ambayo shetani anainua ili kusudi aweze kuwadanganya wanadamu. Wa Filipi 1:29 nasema hivi. Maana mmepewa kwa ajili ya Kristo. Anasema ninyi ambao mnabeba jina la Kristo ni kwa ajili ya Kristo mmepewa nini? Si kumwamini tu. Kimsingi tunataka tumwamini Yesu Kristo. Lakini anasema haitoshi kumwamini peke yake. Si kumwamini tu ila na kuteswa kwa ajili yake. Lakini sisi aliteswa ili kusudi tuendeshe ndege, sijui tuendeshe na treni tununue. Hapana, anasema mmepewa kwa ajili ya Kristo vitu viwili. Si kumwamini peke yake. Hiyo ni lazima kwa vyote viwili. Lakini pia na kuteswa kwa ajili yake. Ndicho alichoandika kwenye Biblia. Biblia inasema katika kitabu cha Wakorintho wa pili 5:7, niende haraka kidogo nimalize hizi habari. Wakorintho wa pili 5 mstari wa 7 anasema hivi. Wakorintho wa pili 5:7 anasema hivi. Maana twanena kwa imani si kwa kuona. Korinto wa pili okay, 5:7 tuache twende Wakorintho wa pili 4:11. Twende Wakorintho wa pili 4:11 anasema hivi. Kwa maana sisi tulio hai siku zote twatolewa tufe kwa ajili ya Kristo. Hawa watu wanaenda kufurahia maisha sana kwa sababu ya Kristo. Maana tunatolewa tufe. Hawa watu wanateswa, wanatengwa. Ili uzima wa Yesu nao udhihirishwe katika miili yetu ipatikanayo na mauti. Huu ujumbe tunaosoma kwenye vitabu tofauti umetokea pale Yesu alisema angalieni na watuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Ndiyo ujumbe wa Yesu. Petro wa kwanza 4:13 nataka nisogee kutoka kwenye kipengele lakini mistari haiishi na nikisema niache naona somo linakuwa kama halijakamilika sasa. 4:11 anasema hivi. Petro wa pili 4:11. Huyo ni Petro. Tulikuwa tunaangalia Paulo anasema na mitume wengine. Twende kwa Petro anasema hivi. Petro wa pili 4:11 anasema hivi. 4:13 nimesema. 4:11 13 tusome. Anasema hivi. Lakini kama mnavyo yashiriki mateso ya Kristo, furahini ili na katika ufunuo wa utukufu wake mfurahi kwa shangwe. Anasema mnashiriki na mateso ya Kristo. Hivi unajua mateso mengine ni nini? Mateso mengine ni kujitenga na dunia. Unaweza ukawa mtu umekulia katika hali ya ulevi, wa unywa pombe, una yale maisha yale ya kujiachia yale. Ukamsikia Kristo kwamba haya ni maisha yasiyompendeza. Ile hali ya kujitenga peke yake ni aina fulani ya mateso. Hayo. Unaishi katika ulimwengu uliojawa na uasherati na uchafu, ukajishika, ni mateso kidunia. Kwa sababu kwanza utatengwa kwa sababu utakuwa huna watu wanaofanana na wewe walio wengi. Kwa hiyo ni aina nyingi nyingi lakini hayaui. Kwa hiyo tunaweza ule Ukristo wa umaarufu maarufu. Leo hii mtu akishapata kajina sijui ni mtume, sijui nabii, sijui ni Mkristo ana kakipawa ka kuimba imba, sijui anajulikana julikana, sijui anaombea ombea anafanya nini.
Anatafuta na umaarufu apendwe na wote na kujulikana na ndivyo, si ndivyo ilivyo? Ndivyo ilivyo. Ule ni Ukristo wa uongo, fake. Bora hata vyombo vya Kichina vina nafuu. Yaani vimezidi vile vya Kichina, ni fake. Tumeona Ukristo wa Kristo mwenyewe, tumeona Ukristo wa Paulo, tumeona wa Petro, tumeona wa mitume, tumeona Yohana Mbatizaji, tumeona wengi. Huu Ukristo wa sasa hivi Biblia inasema watakuja watu ambao anasema wanalikiri jina la Yesu Kristo lakini wenye kuzikana nguvu zake. Ukristo wa leo unamkana Kristo. Tuende kwenye hoja ya pili, nasema hivi. Yesu yuko na wacha Mungu wake matesoni. Katika kupita kwenye hayo mateso, Yesu Kristo hatakuwa amekuacha, anasema huko peke yako, hapana. Uko pamoja naye kabisa. Mimi wewe niwaambieni, ni mara mia niwe na Kristo kwenye mateso katika mateso ya Kristo kuliko kuwa bila Kristo kwenye furaha ya dunia. Ndiyo, kwa sababu gani? Unaweza kuwa huna Kristo kwenye furaha ya dunia, humo humo huna garantia, unaweza ukajikuta umeangukia katikati ukaangukia kwenye kansa. Ukapata kansa. Ukamhitaji Kristo. Ni mara mia uwe na Kristo kwenye mateso kuliko kuwa na furaha nje ya Kristo. Huo ndio ukweli. Huo ndio ukweli. Anasema katika ile tusome mstari wa 21 na 22 anasema. Turudi kwenye Matayo pale. 10 21 22 anasema. Nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Lakini watakapo wafukuza katika mji huu, kimbieni na mji mwingine, kwa maana ni kweli nawaambia hamtaimaliza miji ya Israeli hata ajapo mwana wa Adam. Israeli leo ni dunia nzima. By the way, lakini turudi nyuma kidogo, anasema hivi. Tuanzie mstari wa 10. Anasema lakini hapo atakapowapeleka msifikiri fikiri mtakavyosema, kwa maana mtapewa saa ile mtakayosema, kwa kuwa si ninyi msemao bali ni Roho wa Bwana yenu asemaye ndani yenu. Wa baba yenu asemaye ndani yenu. Na ndugu atamsaliti ndugu, na anasema kwamba haya mateso sio kwamba lazima atoke nje, anaweza kuanzia ndani ya nyumba. Leo hii ngoja niulize. Vifo vya watu unasikia fulani wamechinjana, wameuana. Wanachinjana watu wasiojuana, wanachinjana watu waliomo ndani ya familia. Na watu waliomo ndani ya familia. Watachinjana kwenye ndoa, watachinjana kwenye urithi na mali. Lakini kukutana kwamba sijui watu wamechinjana, sijui mtu na wambali na wambali, si rahisi. Lakini anachotaka kusema hapa, anasema mambo yatakapokuwa yanawapata haya. Msifikiri kwamba mko peke yenu. Anasema hata majibu mtakayoulizwa hamtasema ninyi, mtaambiwa cha kusema. Mtaneneshwa. Mungu atashindwaje kunenesha kinywa chako na changu iwapo Mungu alimnenesha yule farasi aliyekuwa amembeba Balaamu. Farasi alinena. Akamwambia siku zote huwa nakubeba Balaamu. Sijawahi kukufanyia ukaidi. Hivi hujiulizi kwamba kwa nini leo nimekukaidi kiasi hichi mpaka nakaa chini? Unajua saizi umeshaokoka mara tatu, ungeshawaona upanga wa malaika. Hujamuona hapo hapo Mungu akamwonyesha malaika. Na upanga wake. Balaamu akaogopa. Mungu hata utakapopita kwenye mateso yote yale. Wakati mwingine unaweza kuwa kwenye mateso, unateswa na watu wako, na wanao, na watoto na wazazi wako, inaweza katokea. Kwa sababu una Kristo inaweza katokea kabisa. Yaani hakuna garantii na hakuna formula moja. Itatokea katika mazingira tofauti. Maada umembeba Kristo. Wala usijipange pange sana ukaenda watu kuandaa wanasheria watakujibia nini. Biblia inasema Mungu atakuandalia majibu na anaweza kukuletea hata mwanasheria akaanza kukutetea pale pale. Na akamfundisha cha kunena. Wewe muamini Mungu tu. Ndivyo imeandikwa. Msianze kupaniki paniki anasema.
Matayo 10:23, nisisitize mstari ule 23 nasema hivi. Nisisitize mstari. Lakini watakapowafukuza katika mji huu kimbilieni mji mwingine. Mungu anataka pia unapokuwa umebanwa na lolote kwa ajili ya jina lake, kukimbia sio kosa. Kuna watu wengine wanasema "Au mkikimbia mtakuwa mnaonekana mmeshindwa, mtaonekana mmekuwa wadhaifu, hamna imani tena." Hapana, anasema wakiona hali imekuwa mbaya, nenda kwingine, kimbia. Kwa hiyo ikitokea kwamba hali ikafika, kukimbia sio kosa. Kwa sababu aliyesema ni Kristo, anasema kimbilieni sehemu nyingine, na nyingine ikiwa mbaya kimbia tena. Anasema hamtazunguka mkamaliza kabla sijaja kuwaokoa. Manake hiyo ni kipimo kwamba anaongea na wewe na mimi pia, kwa sababu hakuwa anaongelea miaka 2000 iliyopita. Hakuwa anaongea na kina Petro kwa sababu kina Petro washamaliza safari. Alikuwa anaongea mpaka nitakapokuja kuwaokoa, kwa maana atakuja mara ya pili. Yesu Kristo hatakuja mkute Petro katika mwili. Lakini kuna watu atawakuta wacha Mungu katika mwili. Alikuwa anaongea na kina Petro, anaongea na wote watakao liamini neno lake, Biblia inasema. Yaani katika kipengele cha tatu kinasema Mkristo mzuri hufuata njia ya Kristo. Anaweza kusema mbona kama sielewi. Ngoja kitajifafanua chenyewe. Tusome kutoka katika ule mstari wa 24 mpaka 25, anasema hivi. Anasema mwanafunzi hampiti mwalimu wake, wala mtumwa hampiti bwana wake. Hii mstari ukisoma vizuri tu huo mstari mmoja. Twende na 25 anasema hivi. Yamtosha mwanafunzi kuwa kama mwalimu wake na mtumwa kuwa kama bwana wake. Ikiwa wamemwita mwenye nyumba Beelzebuli, je, si zaidi sana kwa wale walio nyumbani mwake? Anasema hivi. Mtakapo ninyi si ni watumwa wangu, ninyi si mitume, ninyi si wa Kristo, mnaitwa kwa jina langu. Yaani muwe kama mimi. Msitafute kuwa tofauti na mimi. Anasema inawatosha kuwa kama mimi, kama bwana wenu mimi. Yesu anasema mnaniita Bwana na kweli mimi ndivyo nilivyo. Msimwite mtu Bwana duniani kwa sababu Bwana wenu mmoja naye ni Kristo. Mnaniita Bwana. Anasema hoja naye angalia tatu, anasema Mkristo mzuri humfuata njia ya Kristo. Na nataka kusema ni kwamba leo hii kuna Ukristo una taswira mbali kabisa na ile ya Kristo, haufanani na Kristo. Hauneni ya Kristo, hausomi Biblia ya Kristo, unasoma akihubiri kama hapa, atahubiri ananukuu maneno ya busara aliyotoa si Mahatma Gandhi, maneno ya Mandela. Wengine hata wakiwa Tanzania watanukuu hata ya Nyerere, sijui ya Obama. Vitu haunukuu Biblia. Sasa hivi tumeshasoma mistari mingapi ya Biblia leo? Naweza kusema kwamba tumesoma mistari mingi kuliko kama ulikuwa hujaja kanisa hili, kuliko uliosoma tangu mwaka uanze. Ndani ya chini ya saa moja ambayo tumekaa tuliosoma. Lazima tunukuu maneno ya Yesu Kristo. Tumezunguka vitabu vingapi? Tushaingia kwenye Isaya, Yeremia, Zaburi, tumeenda sehemu nyingi. Anasema inamtosha mtumwa kuwa kama bwana wake. Kama Kristo aliteswa na ninyi anasema iwapo walimtukana mwenye nyumba Bwana Kristo mwenyewe, wakamuita Beelzebul. Wakamuita Beelzebul ni shetani. Je, si zaidi sana walioko nyumbani mwake? Anachotaka tuamini kwamba msitake kuwa na Ukristo usiofanana na wa kwangu mimi. Ndicho alichosema. Nani anahisi kwamba nimetafsiri Biblia tofauti? Ndicho alichosema. Kama Ukristo wenu. Mtu mmoja alimuuliza Yesu akasema, Bwana nataka nikufuate leo popote utakapoenda. Yesu akasema ndege wana viota. Mnambweha wana mapango. Lakini mwana wa Adamu hana pa kulaza kichwa chake. Leo hii Wakristo wanahubiri ule utajiri, mafanikio kuliko ya dunia. Sasa wakihubiri hivyo, Baresa ambaye haendi kanisani atahubiri nini? Kwa sababu hamwezi kuhubiri sawa. Kwa hiyo anachowakumbusha Wakristo kwenye hii mistari ni kwamba Ukristo wao, mienendo yao, maneno yao, Sirika zao za fikra zilingane lingane na Kristo. Na ninachoweza kuhakikishia ninyi mnaonisikiliza leo, mlioko hapa na walioko mbali, kwa sababu wanatufuatilia wengine kutoka mbali pia, wengi kabisa, ni kwamba Ukristo wa leo mienendo yake imepishana na Kristo. Kama Kristo anaenda mashariki, wao waenda magharibi. Kama Kristo anaenda kusini, wao waenda kaskazini. Hawataki kufanana na Kristo. Leo hii manabii anataka apendwe na kila. Biblia inasema katika kitabu, tuende pale. Huu mstari kwa sikuwa nimeuandaa lakini ngoja tuende. Tuende katika kitabu cha Luka 6 pale. Luka 6 mstari ule wa 22 anasema, nitaenda haraka kwa ajili ya muda. Anasema twende 26 anasema hivi. Ole wenu ninyi watu wote watakapowasifu. Kwa kuwa baba zao waliwatenda manabii wa uongo mambo kama hayo. Manabii wa uongo walisifiwa na tangia zamani. Anasema ole wenu. Leo hii utasikia watu wote, unauma mguu, hebu nenda kwa Suguye. Mtumishi wa Mungu wa kweli, watu wote wanamkubali. Hebu nenda kwa mwingine ni nani? Wako wengi, orodha yao ni ndefu kweli kweli. Wengine mpaka kwenye makanisa yaliyozoeleka hawa milokole lokole lokole lokole. Ni yale yale. Hakuna tofauti kati ya milokole lokole lokole ya makanisa na manabii na nabii. Hawana tofauti. Ni wamoja. Isipokuwa mmoja kajiongeza tu kidogo kutafuta sifa za waziwazi. Lakini injili yao ni hii. Ni moja. Tuko wote. Ndio kweli. Sasa mnategemea Yesu ameandika hivi kwenye Mathayo 10. Alafu nije hapa nitahubiri nini tofauti na hivi? Niambieni. Niambieni. Yesu kwa sema haya maneno sitahubiri kitu gani? Ni mawili, tuchague kama wao kupafunga, tutafute falsafa zetu, tafute saikolojia, motivational speaker wale wa fikra chanya, kila hao wapo wa kutosha. Hata tukiongeza tutakuwa hatuna maana. Bora tusimame na Kristo ambapo tutaonekana ile. Na tutakuwa tunatimiza wajibu tuliopewa. That's the truth. Huo ndio kweli. Huo ndio kweli. Ngoja niulize swali. Unaweza ukafundishwa ukawa darasani unafundishwa kwa lugha ya Kiswahili, alafu ukajikuta unaongea Kiingereza. Lugha uliyofundishwa si ndio utakayoongea, si ndio? Haya, unaweza kufundishwa na mtu labda daktari, ukatoka na ujuzi wa kuwa engineer. Sasa nauliza swali. Yesu anatufundisha kwa injili yake hii. Alafu watu wanatoka na injili nyingine tofauti. Je, huyo ndio mwalimu wao? Wanafundishwa na mwingine kabisa. Injinia huwafundisha mainjinia. Daktari huwafundisha madaktari. Mwingereza huwafundisha watu waongee Kiingereza na Mswahili hufundisha Kiswahili. Yesu Kristo afundishe hivi. Alafu tupate Ukristo wa vile. Kwa vyote vile hawako sehemu moja, hawako kwenye darasa moja. Na Biblia imetuita wanafunzi wake. Ndio sote tunatoa mfano wa wanafunzi. Ndio hivyo hiyo. Huo ndio ukweli. Mstari wa 25 ni usitize, anasema hivi. Anasema hivi. Yamtosha mwanafunzi kuwa kama mwalimu wake. Yamtosha Mkristo kuwa kama Kristo. Yamtosha kupitia njia ya Kristo Mkristo. Unajua Yohana Mbatizaji alikuwa Mkristo kwa sababu alipitia njia ya Kristo. Alishia katika kuuawa. Unajua Yakobo mkubwa nduguye Yohana wana wa Zebedayo, jina lao jingine nalipenda sana kwenye kitabu cha Marko wanaitwa wana wa ngurumo. Walikuwa na nguruma kama radi wale. Wana wa ngurumo wanaitwa. Alifuata huu mstari, alipitia njia ya Kristo. Paulo alipitia njia ya Kristo. Ila Wakristo wa Tanzania hawapitii njia ya Kristo kabisa. Unaweza kusema kwani inakuhusu nini?
Hainihusu. Ninachohubiri nahubiri Injili. Hainihusu, watakutana na Mungu wao. Na watakutana akiwa anakuja katika nguvu na utukufu mwingi. Hainihusu, mimi sihusiki. Na haikuhusu wewe sana. Tena katika kitabu cha Matayo, no, sio Matayo. Samahanini. Tena katika kitabu cha Yohana 15. Yohana 15, unasema jamani watu tunahubiri kwa muda wa risali moja. Kwa hiyo bado dakika 10 tutakuwa tunamaliza. Yohana 15, unaweza kuanzia nyuma kidogo lakini tusome sehemu moja tu. Yohana 15 tusome 20, anasema hivi. Likumbukeni lile neno nililowaambia. Mtumwa si mkubwa kuliko bwana wake. Ikiwa walinitesa mimi watawatesa na ninyi. Ikiwa walishika neno langu watalishika na neno lenu. Leo hii manabii wana wafuasi maelfu kwa mamilioni, wenyewe kwenye mitandao, wengine wanawapenda, wanafanya nini? Lakini sivyo walivyofanya kwa Kristo. Wakristo walikuwa hawataki neno lake. Sasa yani kipimo ni kwamba kama walinikubali na ninyi watakubali. Injili ya Kristo haikubalika mpaka leo Kristo hakubaliki. Kristo mzuri huifuata njia ya Kristo. Sasa Yohana, tulikuwa kwenye Yohana 15, twende Yohana 13 anasema hivi. Kwa sababu Yesu Kristo aliona kwamba watu wanaweza kadanganyika, akaona asisitize. Tumeona kwenye Matayo, tumeona sehemu nyingi, tumeona kwenye Yohana 15, tuiona kwenye Yohana 13 anasema hivi. Yohana 13:16 anasema hivi. Amini amini. Yesu kusikia ameanza na neno amini amini, unajua amesisitiza kweli kweli. Amini amini nawaambia ninyi, mtumwa si mkuu kuliko bwana wake, wala mtume si mkuu kuliko yeye aliyempeleka. Maana yake ni nini? Leo hii Yesu alikuwa hakubaliki na wengi. Biblia inasema sehemu nyingi alikuwa anaenda kwa maficho. Leo manabii wakitaka kuja mpaka wengine wanakodi na ving'ora kabisa barabara. Kuna nabii mmoja kutoka Arusha, si anaitwa Jodevi. Akitaka kuja huku Dar es Salaam mpaka barabara zinafungwa ili kusudi nabii apite. Haikuwa hivyo kwa Yesu. Yesu alikuwa anaingia kwa maficho. Walikuwa wanamtafuta. Anawaponyoka. Anasema kama walifanya hivi ndivyo na vinyi, kama ninyi na watumwa wangu mtakuwa hivyo hivyo. Ndicho kilichoandikwa hapo. Haya, nani anasema kwamba haya maneno nimeyatoa mdomoni mwangu? Nimeyatoa wapi? Kwa Biblia kila sehemu. Nimetoa kwenye Yohana, nimetoa kwenye Biblia yote. Na vitabu vichache ambavyo sijavisoma leo. Karibu kila kitu nimetoa kwenye Biblia. Na yote yanakubaliana. Hoja ya mwisho nasema hivi ya kufungia kabisa. Kutakuweko na ulinzi toka kwa Kristo. Ule ulinzi. Pamoja kwamba Kristo atakuwa na yeye lakini atakuwa pia anatulinda. Tusome kutoka katika mstari wa 26 mpaka 33. Matayo 10 tuanzie 26 mpaka 33 anasema hivi. Anasema hivi. Msiwaogope wauao mwili wasiweze kuiua roho. Afadhali muogopeni yule awezaye kuangamiza mwili na roho pia katika jehanamu. Huyo ni Mungu. Mstari wa 20, je, mashomoro wawili hawauzwi kwa senti moja? Wala hata mmoja haanguki chini asipojua baba yenu. Lakini ninyi hata nywele za vichwa vyenu zimehesabiwa. Msiogope basi, bora ninyi kuliko mashomoro wengi. Basi kila mtu atakayenikiri mbele za watu, nami nitamkiri mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Bali mtu yeyote atakayenikana mbele ya watu, nami nitamkana mbele ya Baba yangu aliye mbinguni. Haya maneno ya Mungu. Kimsingi haya maneno yanatisha kidogo. Hata mimi binafsi anakuambia okay, ukinikana mbele za watu na mimi nitakukana. Huoni kama kuna aina fulani ya kaupendo? Yaani utahubirije huo mstari jamani? Lakini umeandikwa. Anasema okay, wewe unajifanya unataka kunikana Kristo anatupenda atatupokea. Anasema na mimi nitakukana hivyo hivyo. Imeandikwa. Lakini tunachokiona anasema hivi. Anasema msiwaogope, kwanza msiwe na hofu. Alafu anasema je, mashomoro wawili, ndege wawili wanauzwa kwa senti hii? Yaani hawatoshi, mmoja hana bei mpaka waunganishwe wafike wawili angalau Kwenye Marko amesema mashomoro watano wanauzwa kwa senti 2. Yaani mpaka waweke mafungu mafungu ndio wafikishe senti. Lakini anasema hawaanguki bila Baba wa mbinguni kujua. Maana yake anawaahidi ulinzi. Hawaugui mpaka Baba ajue. Hawachukiwi na kutengwa na kuumizwa mpaka Baba ajue. Mpaka aruhusu. Mimi ninachokiona hapa mimi binafsi naona ulinzi. Naona uwepo wa Mungu. Naona kutunzwa vizuri. Ninachokiona hapa. Nasema msiogope. Anachouliza anasema hivi, iwapo ndege tu peke yake wasio na kitu cha maana sana ni wale ni hayawani wale. Iwapo wana mpaka kusudi waanguke labda aumie avunjike mguu mpaka baba aruhusu ajue na ana mpango wa kumponya. Je, si zaidi sana ninyi tena mliotoka kwa jina langu? Ndio jina lake, ndio swali lake. Ili nalo halikutii moyo. Halitii moyo. Yesu anasema ndiye anakutia moyo. Anasema sasa mbona mimi nitafanya fanyaje nitaelewa nini? Mfuate tu Kristo atakujibu. Atamwambia vyote. Atakujulisha. Mimi mwenyewe kuna vingine vingi sivijui. Bado navitafuta. Paulo anasema mimi sijafika bado. Anasema ninayasahau yaliyo nyuma, ninayachumalia yaliyoko mbele. Tafute Kristo. Ukiona labda bado unagusagusa, anza kushikashika. Kama unashikashika anza kushikilia. Unatoka hatua ya kugusagusa unaenda kwenye kushika. Unatoka kwenye kushika unashikilia. Kutoka kushikilia unaanza sasa kutembea kwa mikogo katika Kristo Yesu. Inawezekana. Paulo alikuwa muuaji zamani. Lakini baadaye anakuwa ndo mtu wa kwanza kabisa kubeba ujumbe mkubwa kabisa kuliko watu wote kumtoa Kristo. Mimi nadhani Yesu angekuwa anarudi baada ya Paulo kusema watu wakuu kuliko wote. Sidhani kama angeendelea kusema habari za Yohana Mbatizaji. Labda angemsema Paulo. Huyu aliyekuwa muuaji. Lakini mpaka Yesu anaondoka anasema mkuu kuliko wote alikuwa Yohana Mbatizaji. Kwa sababu Paulo alikuwa hajazaliwa. Au alikuwa bado hajaenda. Alikuwa Biblia inasema hata mimi niliyekuwa muuaji nimeitwa katika utumishi. Wote tumetokea sehemu chafu. Tumetokea sehemu chafu na kwa taarifa yenu bado tu ni wachafu. Bado tunafanya machafu. Bado tunafanya machafu mimi nawaambia haya. Haya maneno yanasema ya Kristo ili kusudi yanitakase na mimi, yanifundishe na mimi. Petro alipokuwa anawaambia jamani tumwamini Mungu na nini, alikuwa ndo mtu wa kwanza kumkana. Huo ndio binadamu. Tutaona wiki ijayo, wiki mbili zijazo, Yohana Mbatizaji yule mkuu kuliko wote. Mwanzoni kabisa anasema nendeni mkamuulize, huyo ndo Kristo kweli au kuna mwingine huyu hana nguvu? Lakini Yesu anasema pana, huyu asiye na imani kiasi hiki ni mkuu kuliko wote wanaoishi katika mwili, waliozaliwa na wanawake. Kwa lugha nyingine, inawezekana tukawa tuna mapungufu ya hapa na pale, tumempungukia Kristo. Lakini bado tukiwa na nia katika yeye, bado ule udhaifu wetu anaubeba na kuuthibitisha na kuimarisha. Na kuimarisha. Hem jiulize, Yesu ndo anampa Petro ukuu. Lakini Petro ndo anayekuwa wa kwanza kumkana. Wewe simjui bwana. Wewe mwanamke wa gani wewe? Lione. Paka anaanza kama kumtukana, anasema wewe nimekuona kule. Wewe kwanza Mgalilaya. Hiki Kiswahili cha hiki cha mkoani, hiki sio cha Dar es Salaam wewe. Wewe umekuja hapa mjini. Ndicho nilikuwa namwambia. Ah, sijui unenalo wewe. Lakini anampa ukuu. Kwa hiyo na wewe kama una hofu, una wasiwasi, umeanguka, umepungukiwa, hujamlingana Kristo, wewe mpende tu, mkaribie tu, hata kutia nguvu, hata kujaza, hata kuthibitisha, hata kuvuvia, hata kulinda, hata kutuma, hata kukamilisha. Anaweza. Almost tumemaliza. Nadhani tu tumemaliza. Nilikuwa nimeogopa kwamba kuna sehemu nyingine. Anasema kwa hiyo anasema katika kitabu wiki ili ilikuwa somo la wiki iliyopita, sitafungua pale kwa sababu tuliokuwepo wiki iliyopita tulisoma. Kusoma katika kitabu cha Luka mlango wa 21 mstari wa 28 anasema nanyi mtakapoona mateso na mambo hayo yanaanza kutokea, changamsheni vichwa vyenu kwa sababu ukombozi wenu unakaribia.
Anasema mtakapokuwa mnaona mnateswa teswa, mjue ndipo mnalingana, mjue ndipo mnaendelea kukombolewa. Lakini ukiona unaifanania dunia, ni Mkristo, mambo yanakuendea, unaanguka huku.